Na katika content zako kubwa ambazo umezifanya wewe tangia umeanza, mimi naona kwangu mimi ilikuwa ile ya mwanachuo kuzawadiwa gari.
Ya gari ndio hicho nataka kumuuliza hapa.
Ile ilikuwaje?
Bana, ngoja nieleze vizuri.
Unakuta alokupiga ametumwa pia.
Yote inawezekana.
Ehe.
Yule mdada mimi nilishawahi kufanya naye content. Unajua nilimwambia mpigie babake, amwambie amepata mpenzi, anataka kubadilisha dini.
Nakumbuka.
Hizo reaction pia watu wanapenda kuzisikia, mzazi atasemaje.
Ndio.
Kwa hiyo nikatafutwa na mtu ambaye ndo mpenzi wake sasa. Akaniambia uliofanya naye, alinitafuta mimi.
Kwa mpenzi wake na ulidaka kutafuta.
Akaniambia umefanya content na huyo ni mpenzi wangu, anakaribia ku graduate UDSM. Graduation yake inafanyika siku fulani pale Mlimani City. Nataka nimfanyie surprise. Lakini nataka ufanyie content zako zile za kuuliza mtu jina lake. Nikamwambia, "Ah, mbona hiyo ni kubwa sana." Mimi nikaichukua. Na mimi sikuwa na uhakika kwamba eti hata kama una wapenzi wengi unashindwa kumjua mtu ambaye anaweza kukupa gari.
Gari eh.
Kwa hiyo mimi ndo maana sikuweza kusema hata nitamwambia au nini.
Basi atakuwa na mapedeje wengi wale, hajui ni nani. Hatari.
Kwa hiyo mimi nikaamua kwanza nianza kuipromote mwenyewe kwa sababu nilijua kabisa nikishampa gari imeisha. Kwa hiyo mimi nikaanza kuipromote kuanzia siku mbili kabla yani, kwamba kuna mtu ampelekea gari, kuna mtu anampelekea gari. Kwa mpaka siku tumefika pale tunamfanyia interview. Alipoanza kuwa na wasiwasi mwenyewe nikaanza huyu mbona kama anaweza kaumbuka. Na kwenye content zangu niwaambie tu watu kwa hii ni kodi naitoa. Kama una wapenzi wengi ni bora usimtaje mtu. Ushinde tu kwamba mimi sitaji, unikazie uondoke.
Lakini bado inakuwa kuna changamoto.
Bora hiyo
Kwa sababu umeletewa gari.
Alafu utaji.
Unajua hiyo lazima ule mtu anataka ujue gari imetoka kwa nani, lazima.
yaani bora, unajua bora angeondoka vile vile, angekuja kujitetea baadaye na angekuja kumuelezea mpenzi wake vizuri kuliko unamtaja mtu ambaye ni mwingine. Hiyo ni mbaya zaidi. Kwa hiyo tumeshangaa akamtaja mtu mwingine.
Kwa gari kakosa.
Sasa unapataje?
Sasa gari, okay, gari kwa story ambazo ziliendelea mbele, gari na sasa hivi nasikia wako vizuri na gari lake analo. Sio unajua wanawake, unajua mahusiano. Mimi baadaye ile video kuiposti kama lisali moja hivi ilikuwa na viewers 100,000 Instagram. Kwa hiyo nikasema hii imenipeleka. Baada ya hapo nikaanza kuona ananipigia hivi sababu nilikuwa na namba za yule dada, nilikuwa na namba za boyfriend wake.
Akakwambia futa.
Wakaanza kunipigia. Nikaambiwa hapa hii hapa naambiwa nifute. Na mtu akikwambia ufute hiyo unabidi wewe.
Mimi sipendi bwana. Mimi sifuti dida. Mambo kuniambia nifute vitu vishaenda duniani. Sifuti.
Kwa hiyo nilichokifanya nikaanza kuogopa mtu akikwambia ufute afu unajua hata mambo ya sheria baadaye inaweza ikawa ni mbaya.
Ni kweli.
Kwa hiyo hata tukienda kwenye sheria kwamba ulimtafuta afute, ulimpata, hapana sikumpata. Kwa hiyo nilichokifanya nikaweka kindege. Siku mbili mimi nilikuwa sipatikani. Nimekaa tu hivi nasema Juma Lokole ashaposti safi. Hapa baada ya siku mbili nikirudi, hata akiniambia nifute, utajua mtafute Juma Lokole mwambie afute. Kwa hiyo nimekuja kupatikana baada ya siku mbili.
Haiwezekani.
Kwa hata wenyewe wakawa basi.
Basi tena.
Kwa hiyo ndio ikawa kama ilivyo, mapenzi ndio hivyo, mtu sijui anapewa nini, washarudiana.